Kwa jina naitwa Asma, nasimamia jengo hili na kama manager ambayo nasimamia jengo zima. Sisi hapa tuna spaces za kukodisha nyingi tu, tuna first floor na ground floor ambayo kuna spaces vile vile za kukodisha. Tuna maduka mengi na tu, sorry. Asante. Sisi tumewekeza kwenye jengo hili kwa ajili ya kuleta fursa kwa watu mbalimbali kuweza kuwekeza, kufungua maduka na vitu kadha wa kadha. Mfano kama kuna ma restaurants ambao wageni wetu wanapenda kuja kula chakula cha mchana, cha usiku, kuna sehemu za burudani, michezo ya watoto na kuna maduka ya nguo na vitu vingi tu. Tuna vile vile tuna kumbi za mikutano ambazo kwa upande fulani watu wanahisi ni bei, lakini bei zetu ni very reasonable. Kwa mtu yoyote anaweza kuafford kulipia na kuja kufanya sherehe yake na kufanya sherehe nzuri kwenye kumbi zetu. Mnakaribishwa wote ili muweze kuja kwenye kumbi zetu. Jengo hili ni jengo la mfano na tunajaribu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutokana na jengo letu, kwa vile tuna sehemu linavutia watalii wengi sana. Watalii wote wanaoenda huko porini huko lazima wapite hapa wafanye manunuzi yao ya kwenda nayo porini. Kwa hiyo lazima watapita hapa, watazunguka, watakula, watanunua baadhi ya vitu na kwenda zao porini, na wakirudi lazima watapita hapa. Kwa hiyo linawavutia sana na wanafurahi sana kupita kwenye jengo letu. Na sisi tunawakaribisha watu wote na watalii na hata watu wa humu humu ndani Tanzania wanakaribishwa kwenye jengo letu. Uwepo wa jengo letu unaleta fursa kwa wakazi wa hapa ili waweze kuwekeza na kuleta ajira kwa vijana ili waweze kupata fursa kwenye jengo letu. Na sisi tunajitahidi kadri ya ili kuongeza fursa kwa wageni wetu na watalii. Vile vile tuna kuwekeza, kama ukiangalia tuna kwa upande wa nyuma wa jengo letu tunaisupport serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fursa kwa wawekezaji ili waweze kuendelea kuwekeza. Kuna nafasi za ambao wanaweza wakakodi na kufanya biashara zao. Tuna hii ofisi za utalii hapa, tuna bureau de change kwa ajili ya wageni wetu waweze kuweza kubadilisha hela zao. Kwa hiyo tunajaribu kuweka service zote ambazo wageni wetu wakija hapa wasikose. Vile vile tunazidi kuendeleza jengo letu kwa sababu tunaendelea kujenga upande wa nyuma wa jengo letu. Tunajenga eneo ambalo watu wataweza kufanya mazoezi ya mipira ya miguu kwa sababu tunajenga uwanja wa mpira wa miguu ambao kwa ajili ya watu kuja kufanya mazoezi, ambao watakuwa na uwanja wa mpira wa miguu na uwanja wa basket, volleyball. Kwa hiyo kutakuwa na restaurant ili watu waweze kuweza kufanya mazoezi, kwa sababu bado tunasikia Mama Samia Suluhu Hassan kutakuwa na hii uwanja wa mazoezi ya mashindano ya mpira AFCON ambayo yatakuja huku. Kwa hiyo tuliona ni fursa na sisi tukaweza kuwekeza kitu kama hicho ili wanapokuja kuna hii hapa Tanzania wasikose mahali pa kufanyia mazoezi. Sana kwenye uwekezaji, ila sisi hatuangalii hicho. Tunachoangalia ni kwamba kuwakaribisha wageni wetu wapate kila wanachokitaka kwenye jengo letu. Ndio. Kwa kweli AIM Mall ni free, mtu yoyote anaruhusiwa kuja, haijalishi una kiwango gani cha hela. Wewe hata kama hauna hela unaruhusiwa kuja na unaweza ukakaa, ukaangalia mandhari, ukaja na watoto, wakacheza, wakaenjoy. Labda kama utahitaji kupata sehemu za kukodisha au ukumbi, karibu ofisi zetu za AIM Mall. Unaweza ukamuuliza hata askari yoyote akakuelekeza ofisi zetu za AIM Mall. Ziko karibu na ATM ya NBC na Cinema.
Mawasiliano labda mnapatikanaje?
Mawasiliano, sisi tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, tunapatikana kwenye Instagram tunapatikana kwa nani hii namba za ni AIM Mall, AIM Mall Tanzania au AIM Mall. Uandika tu AIM Mall utatupata kwenye Instagram, kwenye Facebook utatupata. Na vile vile tunapatikana kwenye namba za simu 07 0689033000. Karibuni sana. Labda la kuongezea ni kwamba tunawakaribisha wote, mtu anayetaka kuwekeza kwenye jengo letu anakaribishwa sana. Unaweza ukapiga simu, unaweza ukaja, bei zetu ni very reasonable. Tunawasikiliza wateja wetu, unakuwa na shida yoyote, jengo letu liko very secure, tuna kamera kila sehemu, usalama wa kutosha, tuna generator, kwa hiyo umeme saa zote tuna umeme. Jengo letu tunamalizia kulijenga, tunatarajia mpaka mwezi wa 10, katikati hapo au mwisho wa mwezi wa 10 tuwe tumeshamaliza kujenga. Actually tuko kwenye process ya kumalizia malizia jengo letu.